Ya, ni Charles Wilbard Sabinian alimaarufu Lowassa, mwenyekiti wa movement ya Samialism, Malkia wa Amani na Malkia Online TV. Mbele yetu tunaye dada Dorcas, huyu ni mwana Samialism pia ambaye yeye ni yuko Mpigi Magoe, si ndio? Na huyu ndo shangazi wa aliyempokea marehemu. Atasalimia na atasema hiki kilichotokea. Dada Dorcas, karibu.
Asante sana ndugu mwenyekiti. Mimi kwa majina ni Dada Dorcas Alfredi Yusufu. Sisi tumetokea Singida. Mimi ni shangazi wa kijana aliyempokea marehemu.
Okay, na unatokea Singida, wilaya gani, kijiji gani?
Tumetokea Singida, wilaya ya Singida vijijini. Sasa hivi imebadilishwa imekuwa wilaya ya Ilongero, na tumetokea kijiji cha Ughandi, kata ya Ughandi. Aliyefariki anatokea kitongoji cha Laghanida.
Okay, asante. Nakumbuka asubuhi tuliongea kabla ya kupata taarifa hizi, si ndio?
Ndio,
Tukiwa tunaongelea masuala ya Samialism na nadhani tulikuwa tunaongelea masuala ya namna gani tunaweza tukaeneza hizi R 4, si ndio?
ndio,
Na alifariki mwana Samialism, lakini ni kama ulivyoniambia ni kijana mdogo.
ni kijana mdogo sana.
Okay. Na alikuwa anasumbuliwa na nini kama ulivyoambiwa na kijana wako sasa?
Huyu kijana alitokea kijijini siku chache sana, akaja kutafuta maisha. Sasa kabla hajapata hata kazi, kama ana wiki sasa, lakini ghafla akaugua. Mwenzake alikuwa kazini, karudi saa 5 usiku, kamkuta amezidiwa sana, kaamua kumpeleka dispensary ya karibu pale Tabata Mwananchi, akahudumiwa, akapewa dripu 3, akalazwa. Lakini alfajiri saa 11 wakati tunasubiri majibu, akawa amefariki. Ndio kifo chake kilipotokea.
Okay, kwa sababu mimi nakumbuka tumekutana naye ni wiki nikutana naye ni kama wiki jana.
Ndio
Sasa mmeshahifadhi mwili sasa.
tumehifadhi mwili, tunashukuru Mungu, tumehifadhi amana. Tunamshukuru Mungu. Kesho familia ambayo iko huku, maanake mimi ni shangazi na ndo mkubwa, kuna watoto wa kaka wapo huku, binamu zetu. Kwa hiyo tutakaa tuangalie jinsi gani tutafanya. Tumepanga kukutana saa 2:30 ili tupange kama tunaweza kiurahisi kupata salio la kumkimbiza nyumbani tukamhifadhi huyu mdogo wetu. Basi inshallah tunaomba hilo, kama Mungu akijalia tulifanye kwa kesho. Tunashukuru kwa hilo.
Okay, hii ni Malkia Online TV na wanasamialism watakwenda kupata taarifa, ingawa nimeshaweka taarifa, kuna michango huko inaendelea.
Sawa sawa.
Sasa unawaambiaje wanasamialism watakao kusikiliza sasa hivi?
Nawaomba tushikamane sisi wote wanasamialism, kwa sababu tunaeneza 4R za mama na zinahitaji uvumilivu, ustahimilivu, mshikamano na tujijenge upya. Ndio kitu ambacho wanasamialism tunacho, na ninaomba wanasamialism popote pale walipo, tuungane, tushikane mikono, mtufariji na tuwe kitu kimoja katika hali hii ngumu. Manake mimi mwenyewe nashindwa kujielezea. Kitu kimenipata lakini sikukitegemea, ila ndo nimekipokea. Ni mipango ya Mwenyezi Mungu
Na imesikia kijana marehemu ni kwamba hata nene, lakini ndio hivyo kwa sababu sisi Samialism tunaamini hapa duniani tunapita na tuishi sio nyumbani kwetu.
kabisa.
Kwa hiyo kila mmoja ataondoka kwa wakati wake, na sio hatuhitaji kulaumu sana, kwa sababu haya maisha ni zawadi, kwamba Mwenyezi Mungu yeye alimpa muda wake aliompatia ndio huo. Ni kijana kama nilivyokusikiliza, amesoma kwa shida, na wakati huo alikuwa anajaribu kupambana kuona namna gani anamsaidia mama yake mzazi, na ndo kijana wa kwanza wa pekee, si ndio? Kwa hiyo kama mzazi kula ameumia, lakini ni wakati huo wa kufarijiana, kwa sababu muda wake ambao Mwenyezi Mungu alimpatia umefikia mwisho, si ndio? Pole sana, tunaendelea kama Samialism, na nadhani tumeshaweka utaratibu, Tunasema inshallah kesho tutapeana taarifa. Pole sana.
Asante, nashukuru sana.
Haya.
Mungu atawabariki. Kikubwa ninachoomba Wana Samia, tushikane.